Ni kualike karibu sana popote pale ambako natufuatilia katika taarifa zetu hizi mbalimbali, ikiwa ni siku nyingine tena ambayo wewe binafsi unazipata taarifa hizi, na popote pale ambako unaungana nami niambie uko wapi na unazipata taarifa hizi ukiwa maeneo gani. Mimi naitwa Kevin Novat na hii ni Dream Online TV. Mastaa 22 wanaunda kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania Bara klabu ya Simba, wakiwemo Bernard Morrison pamoja na Chris Mugalu pamoja na viongozi 11 walioambatana na timu hiyo, nao pia wameteketeza mamilioni ndani ya siku tatu tu ambazo walikuwepo jijini Dodoma kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya JKT Tanzania waliofanikiwa kupata ushindi wa bao 4-0. Huko Dodoma, Simba ilifikia kwenye hoteli kubwa ya kifahari yenye hadhi ya nyota 3 inayojulikana kama Morena Hotel iliyopo Medal West, ambako inayotoa huduma mbalimbali na kwa kiasi kikubwa ikiwa ni sehemu iliyochaguliwa kuweza kufikia kuendana na hadhi ya club, lakini kuendana pia na mikakati waliokuwa wamejiwekea. Unaambiwa gharama ya kulala usiku moja tu kwenye vyumba vya kawaida ni shilingi 106,000 kwa chumba cha mtu mmoja, yani single, huku pia vile vya watu wawili yani double vikiwa ni gharama ya shilingi 108,000. Simba imesafiri ama ilisafiri na msafara wa watu 33 ambako 11 kati yao ni benchi la ufundi linaloongozwa na kocha Sven Vandenbroeck pamoja na baadhi ya viongozi wa klabu hiyo, huku wachezaji wanaounda kikosi hicho wakiwa 22. Kwa kawaida viongozi wa timu hiyo wanaposafiri hutumia vyumba vya mtu mmoja yani single, wakati wachezaji wao hutumia vyumba vya watu wawili yani double. Hivyo kama utapiga hesabu ya gharama ya vyumba pekee ukiachana na mahitaji mengine ya siku tatu ambazo kikosi hicho kimekaa ndani ya hoteli ya Morena, itakuwa kimeteketeza na kutumia zaidi ya shilingi milioni 7, ambayo kwa kiasi kikubwa unaona jinsi na namna ambavyo milioni 7 na 662,000 ikiwa ndo namba hiyo. Yani kwa siku hizo tu ukiangalia gharama ya malazi ni zaidi ya milioni 7 ambazo ziliweza kutumika. Kabla mchezo huo pia ilikuwa ikikamata nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi, lakini kwa sasa inashika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kutofautiana na idadi ya mabao ambayo Simba imefanikiwa kuweza kupata. Simba amefunga mabao mengi zaidi kuliko klabu nyingine ya ligi kuu Tanzania Bara, ina 4 yale ina 3, ukiunganisha utaiona hesabu yao kwa kiasi kikubwa namna inavyokuja, na hizo ndizo gharama ambazo zimekuwa zikitumika na zikifanyika, na ndicho ambacho kilitokea pia wakiwa Dodoma. Na ufahamu timu inaposafiri kuelekea nje ama inapokuwa away inakuwa na gharama kubwa zaidi inapocheza katika uwanja wake wa nyumbani. Kama tunafahamu kwamba Simba wenyewe ni kwamba wapo na viwanja vyao viwili sasa, ikiwemo nyasi bandia, nyasi asilia, wana kambi yao Dar es Salaam. Kwa hiyo wanavyotoka ni kama wewe sasa unahama nyumbani na huna makazi maalum. Kwa hiyo popote utakapokwenda, maanake utatafuta sehemu ambayo utakuwa unajihifadhi na kuweza kuwa huru kama ulivyokuwa nyumbani, na hiyo ndio itakayohitaji gharama zaidi. Ndicho kilichotokea Simba akiwa Dodoma baada ya kwenda kwenye hoteli hiyo ambayo gharama zake umesikia mchanganuo namna ambavyo nimekujuza na jinsi ambavyo fedha pia zimetumika, mchakato mzima na kile ambacho kiliweza kutokea kama sehemu ya matokeo, lakini pia kila hesabu namna na jinsi ambavyo mambo baadhi yameweza kwenda. Najua utakuwa unafahamu gharama za kuendesha club zitakuwa ni gharama kubwa sana, na ndio maana sio kila timu inaweza kumudu hizi mbilinge mbilinge za hapa na pale, na ndio maana mara kadhaa kumekuwa kutokea sintofahamu kwenye baadhi ya klabu ambazo hazijaimarika vizuri kiuchumi au hazijakaa vizuri kiuchumi. Kwa hiyo hii ni moja ya taswira ambayo inatujuza kwamba soka ni uwekezaji, soka ni fedha, na hivyo ili kuweza kuwa na timu imara lakini yenye mazingira mazuri na upata ushindi, lazima ipate mazingira mazuri pia kwenye kuhakikisha kwamba inasafiri vizuri na kaa sehemu nzuri, mazoezi salama, mishahara na vitu vingine kama hivyo. Ni baadhi ya vitu ambavyo vinakamilisha ile mojawapo ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa vinaweza kusababisha timu ikasimama na ikawa imara zaidi kwenye ligi. Lakini popote pale, hii ni moja ya vitu ambavyo vinafaa zaidi kuvitanguliza kama moja ya vigezo vikubwa kwa upande wowote ule. Hiyo ni gharama kwa upande wa Simba. Vipi kuhusiana na klabu zingine pale zinapo safiri kuelekea kunako michezo ya nje ya pale wanapochezea, kwa mfano huko Dar es Salaam, huko katika mkoa labda wa Mara, kama biashara inatoka sasa inakuja Dar es Salaam, ama inatoka inakwenda kwenye mkoa mwingine wowote ambao ni mbali zaidi na eneo walilopo, na hivyo unatazama unaona namna ambavyo fedha inakuwa ni jambo la msingi na la awali kabisa ili kuweza kujiimarisha na kuwa salama zaidi kwa yale ambayo yanaweza kuwa msingi wa jambo ambalo timu inataka kufanya, wachezaji wanataka kulipata, refreshment na baadhi ya mambo pia, ili utulivu wa akili na mengine yaweze kuwepo sambamba na hilo ambalo limeweza kutokea. Kwa hiyo nadhani utakuwa umetazama na kufikiri namna ambavyo fedha nyingi zinatoka, na ndio maana mashabiki wanahamasishwa kila mara kuweza kujitokeza dimbani ili kuweza kuichangia, lakini pia kuwa sehemu ya mafanikio ya klabu yao kwa kutoa kile kiingilio ambacho hicho huenda kupunguza gharama pale ambako gharama kubwa zimetumika kwa manufaa makubwa ya kuona jinsi na namna ambavyo baadhi ya mambo yapo. Popote pale ulipo, nieleze kwako wewe hii imekaje? Baadhi ya club pia, ama unadhani ni club zipi hasa ambazo zinaweza zikamudu gharama hizi, lakini pia zinaweza kuendana na ushindani uliopo, ikiwa ni pamoja na kufahamu majukumu, lakini nini kinatakiwa kufanyika ili timu iweze kupata matokeo. Unaweza ukaiona timu kama Simba inafanikiwa kupata matokeo akiwa ugenini. Ni timu ambayo inaonekana imeandaliwa kisaikolojia, ni timu ambayo inaonekana na utulivu ikunakotokea, kwa maana ya hali ni shwari na hakuna migomo wala chochote ambacho kinawasitisha kuweza kufanya vizuri, na ndio maana itakuwa kwenye consistency nzuri. Unaona na baadhi ya timu pia zinaendelea kujiimarisha na kuona namna na jinsi ambavyo mambo yamekaa. Hakikisha unaniachia maoni yako kama sehemu ya mtazamo. Niko tayari kuweza kuyasoma maoni yako ama comments yako kuhusiana na kile ambacho kwa kiasi kikubwa nimeweza kueleza hapa, ikiwa ni pamoja na gharama ambazo zimetumika na klabu ya Simba wakiwa nje ya Dar es Salaam kwenye hoteli tu, na hiyo ni gharama ambayo nimepiga kwa upande wa hotel, na kwa kiasi kikubwa bado hatujafahamu mili yao nini ambacho watakitumia na mazingira mengine kama hayo, na hicho ndicho ambacho kinaendelea kuongeza gharama zaidi na kuona mustakabali mzima wa yale yanayoendelea kuchukua nafasi. Kila laheri. Umesikia kuhusiana na kuahirishwa kwa dabi Dar es Salaam, Kariakoo Derby ya Simba ama Yanga dhidi ya Simba, ukiwa ni moja ya mchezo ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu hapo Oktoba 18, na sasa taarifa iliyopo na ambayo bado haijatenguliwa wala kuwa na mashaka yote ni kwamba kubwa zaidi ni itaahirishwa mpaka pale Novemba 7. Tukutane tena wakati mwingine kupitia hapa Dream Online TV. Mimi ni Kevin Novati.